Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Siku 40 tulizo nazo hizi, andika ajenda, nenda nazo mbele za Bwana. Bwana anasema utakayoyafunga yatafungwa, utakayoyafunga hapa duniani yatafungwa. Mathayo 16:19. Utakayoyafunga lazima ufunge vitu. Kuna vitu vinaendelea kwenye kanisa lako, kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako, kuna vitu vinaendelea kwenye familia yako, kuna vitu vinaendelea kwenye biashara yako. Usimlaumu Mungu, simama kwenye nafasi yako uvifunge. Usipovifunga watakufunga. Kwa hawa Wayahudi wakaitisha maombi, sio ya shukurani haya, ni maombi ya kubatilisha waraka. Esther akasema nendeni mkafunge na mimi nitafunga vile vile. Nenda mkafunge na mimi nitafunga. Walikuwa wanafunga kwa ajili ya nini? Walikuwa wanafunga ule waraka. Kwa maombi haya yalifanywa Januari hiyo hiyo. Walipokwisha kujua kwamba waraka umeandikwa, nataka nikusomee. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, akazirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka akafika katika mji, katikati ya mji, akalia kwa sauti kwa mchungu. Akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambalo amri ya mfalme na mbiu yake iliwasili, palikuwa na msiba mkuu wa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa Biblia inasema waziwazi, katika kila jimbo ambako amri ya kifalme ilifika. Kwa hiyo waraka unabeba amri ya kifalme. Waraka wa kifalme unabeba amri ya kifalme. Kwa yale hayakuwa makaratasi, ilikuwa ni order, kingdom order. Kwa waraka wa kifalme unabeba amri ya kifalme, na neno la Mungu linabeba amri ya kimungu. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, nalituma neno langu lipate kuponya. Kwa wakati naomba na tafakari, Bwana akaniambia wafundishe watoto wangu hawa, na kwenda kuwafundisha funguo ambazo mtazitumia kufuta hizi nyaraka za kipepo ama nyaraka za kishetani. Lakini kabla ya kufundishwa ni lazima kwanza utambue kama haujaandika kuna watu wamekuandika. Jifunze kujiandika vizuri. Biblia inasema iliyoandikwa imeandikwa. Mama, baba, umejiandikia nini? Ndoa yako umeiandikia nini? Watoto wako umewaandikia nini? Biashara yako umeiandikia nini? Mwaka wako umeuandikia nini? Kazi yako umeiandikia nini? Kila mmoja lazima aandike. Kama kuna watu wanaweza wakakaa, wakaita waandishi, wakawalipa, wakaandika. Tena wanaandika habari zako. Wewe unashindwaje kukaa kuandika habari zako? Tatizo si tatizo mpaka utakapolifanya kuwa tatizo. Usitengeneze tatizo kwa kutojiandikia mambo mazuri. Umesoma mpaka ulikosoma, andika. Haya yasingeandikwa tusingeyasoma. Na Jumapili ijayo tarehe 17 ni siku ya kusoma uliyoyaandika. Usipojiandikia, ukaandika jina lako vizuri, Ukaandika ndoa yako vizuri, ukaandika biashara yako vizuri, kuna wabaya watakuandika vibaya. Kwa ninaweka haya maneno ili usije kwenye ibada huna ulichoandika. Kuna watu ukiwaambia wafe wanasema amina, ukiambia wazikwe wanasema haleluya, ukiambia wasiwepo wanasema hosana. Ufalme wa Mungu unataka uandike. Kwa mfalme anakwenda kubeba waraka, anakwenda kusoma maandishi ya mchawi. Ndio maana ukiingia kwenye ibada zetu sisi muda wote tunavunja, tunaharibu, tunafyeka, tunangoa. Mathayo 13:24 hadi 28. Mtu mmoja alilima shamba, akapanda mbegu njema. Watu waliporara waliokoka, akaja adui akapanda magugu. Kwa wewe unasubiri magugu yamee, watu wameandika tangazo, wameliweka kwenye ubao kwamba unakufa, ndio unaanza kukataa kufa. Kwa nini usikatae kufa kabla hawajaandika tangazo? Wanafikiria wanaoomba ndio wenye shida. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Isaya 62 mstari wa 6 hadi wa 7. Hawatanyamaza usiku wala mchana. Kwa hawa wenye kumkumbusha Bwana, hawa wenye kuomba wasinyamaze. Kwa nini usubiri uumwe ndipo anze maombi? Mgonjwa tangu lini akaomba? Tangu lini mgonjwa mwenye dozi anafunga? Biashara imeshaharibika, ndoa imeharibika, kila kitu kimeharibika, unasema ngoja niingie kwenye maombi. Maombi haya yanayokufundisha tunayaomba kabla ya Januari. Waliandika tarehe 13 Januari, Esther 3:12. Wanataka wawatundike tarehe 13 mwezi wa 12, mwaka mzima. Kuna watu hapa mnaumwa toka Januari. Upo kwenye magonjwa tu, mara dozi hii unabadilisha, mara hii, mara lishe, mara nani. Na ukizubaa Desemba hii uvuki. Kwa sababu hawa walitagetiwa kufa mwezi wa 12. Kuna familia ambazo kila mwezi wa 12 mnazika. Kama unaona kuna kitu kinaendelea kwenye familia yenu kila mwaka, kifute. Kiandikie waraka. Waraka wa ukibatilisha, waraka wa ukiondoa. Mwambie Bwana, hatutazika tena, hatutakufa tena, hatutakufa tena. Unafuta kabla hamjafa. Lakini ukisubiri mtu amewekewa dripu, mafigo yameshaoza, ndo namuombea. Wasting of time. Maombi yaliyochelewa huleta majibu yaliyochelewa. Maombi yaliyowahi huleta majibu yaliyowahi.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.